The economy of Kenya ni none other than Raila Amolo Odinga. Why am I saying so? The very, very day Raila shakes hand with Samoei Ruto huko Uganda, that is the very, very day dola ilishuka kutoka 168 hadi 130. Na it is the very, very day tukienda kwa supermarket tukapata kama bei ya sukari kilo moja imeanguka kutoka 370 mpaka 210. So the only person who is driving the economy of Kenya is none other than Raila Odinga. Kutoka hiyo siku mpaka bei ya unga imeshuka. So wacha kutuchezea akili ya Wakenya. Baba is the sign of unity. It is the symbol, in fact, besides the coat of arms. So akiongea wakati yako aongei, wakati yako na amani, uchumi inaenda hivyo hivyo. Na kwa hivyo baba, wewe ndio tunakutambua saa hizi. Baba, tumeona unataka kusimama, unataka kutoa kichwa ati unaongea juu ya economy, ati economy inaenda baya. In fact unatukosea sana kama sisi wafuasi wako, ingawa hakuna njaa ya UDA na njaa ya Azimio, lakini kanyaga hapo baba, tunakuomba. Kuna wengine hapa Kenya tunataka wajifunze, hawajijui, wanaona wao ndio wako na kipawa kuchagua uongozi. Baba, waje na hao watu waje kuongea, nyamaza. Tumeona kama wanalia ati tax ya housing levy is very very high, ati ipunguzwe. Waje na hiyo housing levy iende juu. Tumeona kama wanawasema ati bei ya avocado imeshuka kutoka shilingi 20 mpaka shilingi 2. Sasa wanataka uwatetee ati bei ya avocado iende juu. Baba, wacha usiguze hapo baba, tunakuomba baba. Tumeona kama wanasema bei ya makadamia imetoka kwa 200 kilo moja mpaka shilingi 18. Baba, ukiongea hiyo kitu itaharibika. Kwa nini tunasema hivyo baba? Baba, sisi tumesoma na certificate zetu iko tu kwa nyumba, hakuna mtu anatupea kazi. Ukienda kwa interview upeleke application yako, wanaangalia tu majina, jina inaanza na nani baba? Kwa hivyo ukiwa unatetea watamea pembe tena, wacha tu ikue hivyo hivyo baba. Hiyo ndio maombi yetu. Jana tulisikia kama wanaongea maneno ya ndovu, ati pesa iko Kenya, ati ndovu ikiua mtu, ati mtu amekufa, we umeenda mbinguni na umekufa, na mtu anasema atalipa milioni 8. Milioni 8 umekufa, we hayuko, nani atapewa hiyo pesa baba? Alafu anasema ati umbwa ikikuuma kidogo unalipwa milioni 3 baba. Kwa kweli baba, si unaona bado tunachezewa umbwa. So baba, tunataka hivi, weka nyaga hapo, usiongee, wacha wao ndio waliiba ngengu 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 ngengu, tunaenda kupiga kura, wacha waibe baba. Sasa kuna mtu baba, inafaa msara yake ipewe madaktari, na huyu mtu ni none other than Gachagua baba. Huyu Gachagua anakula pesa ya bure. Kwa nini anakula pesa ya bure? Amemwaga pombe yote, pombe imeisha, na pombe ndio inatuliza. Sasa kama madaktari hawana pesa, si msara ya Gachagua ikatwe ilipe madaktari? Naye Ruto, hiyo saa yenye uko nayo ya milioni 10, hiyo pia ikatwe, hiyo pesa ya hiyo ya saa iwekwe kwa madaktari, juu sisi hatuwezi kubali kukufa ikiwa Ruto anavaa saa ya milioni 10, Gachagua anakula pesa ya bure. Alafu ya mwisho baba, tunakuomba au ma-CS yote wote pia wagome, wakose mshahara ya miezi 2. Tunataka kuona venye ma-CS wanafanya maandamano. Hiyo tu, ikiwa wakose pesa miezi 2 ndio waone venye taifa liko, hawataongea tena. Kwa hivyo kama Bi Ruto anasema yeye ndiye anasimamia uchumi wa Kenya, no, the Only person ana control uchumi wa hii nchi ni Baba Raila Amolo Odinga. Asante sana.
Yes.